TBC1, karibu katika taarifa ya habari ambapo tutakuletea mkusanyiko wa taarifa mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Matangazo haya yanakujia moja kwa moja kutoka studio zetu zilizopo Mikocheni jijini Dar es Salaam. Jina langu ni Heriet Shija. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaomba viongozi wa jumuiya na taasisi zote za dini nchini kuhakikisha wanawapiga vita watu wanaopanga kuvuruga amani na utulivu uliopo nchini kwa kuwa wanakwamisha maendeleo. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa kauli hiyo wakati akifunga mkutano mkuu wa mwaka wa 48 wa Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya uliofanyika katika eneo la Kitonga wilayani Ilala jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Darlin Saidi.
Nimefarijika sana na kauli mbiu yenu ya leo inayosema upendo kwa wote bila chuki kwa yeyote.
Jalsa Salana, mkutano wa mwaka wa 48 wa Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya ambao umefanyika katika eneo hili la Kitonga wilayani Ilala jijini Dar es Salaam kwa takribani siku tatu na kuhudhuriwa na washiriki kutoka ndani na nje ya nchi. Baada ya kujadili masuala mbalimbali, mkutano huu unafungwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye pamoja na mambo mengine anasisitiza suala la amani.
Tunaposema serikali hii haina dini, maana yake haijaitukuza moja tu, wengine wakaachwa, na kila mmoja ana uhuru wa kwenda kwenye dini anayoamini, akienda atadumisha amani zaidi. Jukumu la serikali sisi ni kuhakikisha kwamba wote tunakuwa kwenye chungu kimoja cha amani ndani ya Tanzania. Serikali naamini kwamba jambo hili la kutoa uhuru wa dini na kuabudu limechangia sana kuwepo kwa amani ndani ya nchi, na kwa kuwa tunatamani, serikali inatamani kuwa na amani ndani ya nchi, tutaendelea kushikamana na madhehebu yote ya dini Tanzania. Msingi wetu ni mmoja wa kuhubiri amani.
Waziri Mkuu Majaliwa pia amewaomba waumini wa Kiislamu wa dhehebu la Ahmadiyya kuiunga mkono serikali katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya, ufisadi na vitendo vya rushwa kwa kuwa vimekuwa vikikwamisha maendeleo ya taifa. Kwa upande wake, katibu wa Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya Sefu na Kuchima ameahidi kushirikiana na serikali katika kudumisha amani na utulivu pamoja na kutoa huduma mbalimbali katika jamii.
Sisi kama Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya ni watu ambao tunatii sheria, ni watu ambao tunapenda kufanya kazi na serikali pamoja iliyoko madarakani, na huo ndio utaratibu wetu. Hapa ni kwenye Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya ambao kwa hakika wanaamini kwamba amani ndio kila kitu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mkutano huu wa mwaka wa Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya umehudhuriwa na zaidi ya washiriki 4,000 kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar na wengine kutoka nchini Uingereza, Kanada, Rwanda, Uganda, Ujerumani, Kenya, Burundi, Malawi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Darlin Saidi, TBC.
Tuelekee.